Zake zinadumu daima na milele. Jumapili ya 12 ya mwaka wa Kanisa, na Bwana anatuambia kwamba tusiogope. Kwa nini tusiogope? Tusiogope kwa sababu anajua kila kitu. The Lord knows everything, and so we do not need to fear anything. We are praying as we thank God for His protection throughout the night. The Lord has even awakened us up, and so we need to thank Him and to entrust again this day into His hands. We are praying with the faithful who have asked us to pray with them and for them, particularly for Peter Njeru, who is thanking God for his blessings and praying for God's continued blessings upon his work and family. Teresia Gatama, who is praying for the peaceful repose of the soul of her father-in-law, Stanley Mwangi. The small Christian community, Jumuiya of Mary, Mother of God, the faithful of this Jumuiya are thanking the Lord for his blessings, for his protection. They are praying for all who have been affected and infected by the coronavirus, that the Lord may heal and continue to protect. And Virginia Wangigi, who is thanking God for the many blessings in her life and family, and asking that the Lord will bless the projects of the family and that the Lord will also bless the work of our hands. For this and for the many blessed intentions that we have in our hearts, known to the Holy Spirit, we pray that the Lord will be gracious and bless us through this Eucharist. Kwa hivyo tuanze misa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia alisema, ninasikia wengi wakisema mabaya, kitisho kutoka pande zote. Mshtakini, haya tumshtaki. Wote waliokuwa rafiki zangu wanangojea kuanguka kwangu. Labda atakubali kudanganywa, hapo tutamshinda na kumlipiza kisasi. Lakini Bwana yu nami kama shujaa aliye hodari. Adui zangu watajikwaa na kushindwa. Wataaibishwa kwa sababu ya upotevu wao, watapatwa na fedheha ya daima na aibu isiyosahaulika. Lakini wewe Bwana wa majeshi, unayemjaribu mtu kwa haki na kupima viuno na moyo, nipe nafasi ya kuona kisasi utakachowalipiza watu hao, kwa maana shauri langu nimeliweka mikononi mwako. Mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana anaokoa roho ya maskini na mkono wa watenda mabaya. Neno la Bwana.
Wimbo wa Zaburi ya kuitikizana kwa maneno: E Mungu, unisikilize kwa wema wako mkubwa. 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 Kwa ajili yako navumilia fedheha, aibu imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yake. Maana wivu wa nyumba yako umenimaliza,
Somo la pili katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, mtu mmoja ameingiza dhambi duniani na pamoja na dhambi mauti. Hivyo mauti imewafikia watu wote, kwa kuwa wote wametenda dhambi. Kwa maana mauti ilikuwako duniani kabla ya kuwako sheria, lakini pasipo sheria dhambi haihesabiki. Kumbe tokea Adamu mpaka Musa, mauti iliwatawala hata wale wasiotenda dhambi kwa kuvunja amri kama Adamu. Adamu lakini ni mfano wa yule atakayekuja. Lakini ipo tofauti baina ya dhambi na neema. Ingawa wote walipatwa na kifo kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, hao wote walizidi kujaliwa pia neema ya Mungu na kipaji kipatikanacho kwa ufadhili wa mtu mmoja, ndiye Yesu Kristo. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangwe.
Haleluya.
Roho wa ukweli atokaye kwa Baba, huyo atanishuhudia. Haleluya. Nanyi pia mtanishuhudia. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, msiwaogope watu, kwa maana yote yaliyofunikwa yatafunuliwa na kila siri itajulikana. Niwaambiayo gizani yasemeni mwangani, na mnayoyasikia kwa siri yatangazeni juu ya paa. Msiwaogope wenye kuua mwili, wasiweze kuiua roho. Zaidi mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa pesa moja? Lakini hata mmoja wao haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini kwenu hata nywele za vichwa zimehesabiwa zote. Msiogope basi, ninyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Basi kila anikirie mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali anikanaye mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Wakristo wenzangu, hamjambo na karibuni katika tafakari ya leo. Somo la kwanza limetolewa katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 20 mstari wa 10 hadi 13.
Zaburi ya kuitikizana, Zaburi 69. Somo la pili ni barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 15. Injili ni ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 26 hadi 33. Na basi katika masomo yetu mawili, somo la kwanza na somo la Injili, yanazungumzia mateso. The first reading from the prophet Jeremiah and the gospel reading today talk about persecution. And my first point is that the prophet Jeremiah lived during the sad period in the history of Israel. The Babylonian army had overrun the whole territory, and Jerusalem as a city of God and a city of a people was just about to fall and be looted. And the king and the military chiefs lost control of their leadership. They were confused and not knowing what to do. The king issued contradictory and meaningless orders. The question is, what was the role of the religious leaders? The religious leaders of that time, because of selfish interests, praised and blessed the decisions of the king. According to them, everything was right and no evil was going to befall them, because they were surviving on the pocket of the king, and there was nothing they could say that was contradictory to the life of the king, even if he made mistakes. But everything is collapsing. The king is naked. And somebody has to tell the king that, Your Highness, Your Majesty, you are naked. The king has to be told the truth. But how are you going to tell the king that he's naked? What means are you going to use to seek the audience of the king, to confront him and tell him that he's naked? And the king here applies to each one of us. When things are collapsing, as leaders, in our families, in our homes, Your Highness, the King of the home, Your Highness, the Queen of the home, things are collapsing and somebody has to tell you that you are naked. Who is this somebody? And that brings me to the second point, that this dramatic situation brings in the voice of Jeremiah to be heard. This is a small boy who comes from a little town that is not known. He's not even married, he's a youth. He's timid. So he's stepping on very slippery grounds. He has to tell the king how dangerous the situation is, and he's aware of the difficult mission that he has. He has to confront the king to desist from falsehood and illusions. This now brings me to the analogy of a river. A river has its source.
In most cases, the source of the river is small, very insignificant. But unless the river has tributaries, it remains small and little. But if it has different tributaries, as it flows to the ocean, to the lake, to the sea, it becomes big because of the tributaries that pours water in it. When the king is naked and refuses to listen or to be given advice, he remains minute in his thought and may fall. That is why in the family setup, we have to listen even to the most insignificant ones. And so, my third point, we see Jeremiah in front of the temple has taken the initiative as a prophet to speak the truth. And he makes a dramatic speech, tells the king and the nation that there will be total disintegration. Total disintegration is coming unless there is conversion, unless there is change of the lifestyle. There is terror approaching everywhere. Therefore, my brothers and sisters in Christ, the students of history will tell us or will talk about the most powerful king ever in the world, Julius Caesar. Julius Caesar was a very powerful person with very many achievements. And he had just come from war. And he had defeated Pompey. But he was not in good terms with the senators. And so the senators plotted to assassinate him. And in their plot, there was a madman in the market who had heard about the assassination plan. And now he came around near the palace, shouting, March 14th, beware. March 14th, beware. March 14th, beware. And because he was a madman, nobody took him serious. And he was chased away because he was causing havoc and making noise to the palace. But he was passing across the message that the king was to be assassinated on March 14th because he has heard about it. Nobody listened to him. And when it came to March 14th, Julius Caesar was assassinated. And then people said, how we wish we could have listened to the madman. Anybody can give us advice. Jeremiah, being a small, insignificant youth, without having any family, a young boy, is talking to the king, mend your ways, plan well, disintegration is coming. And now this brings me to the fourth point. What happened to Jeremiah? Persecution. He was told to mind his business and to check his tongue. He was imprisoned, he was beaten up and thrown into muddy pit. The crowd mocked him. Even his friends teased him. They reviled against him. Jeremiah was hurt. He felt lost. He felt rejected. This was a moment of his discouragement ever.
Then, if you read his Lamentations, he begins to blame God in his desperation. He even curses the day he was born. However, point number 5, despite the obstacles of Jeremiah, he believed and had faith that God was with him, that God was in his side, on his side. Then he utters the words of hope. He utters the words of trust in God. He has fulfilled his mission. And so, as I finish these five points of the first reading, living the difficult moment of our times, terror is coming, situation is becoming worse, the collapse of the kingdom, the dramatic situation, the confrontation of Jeremiah to the king, and all the crowds mocking him and persecution. The question is, the king is naked. How will you face him? The queen is naked in the home. How will you confront him to change? The gospel of today, Jesus carries on and takes on the same theme of persecution. And the audience of Matthew, the Christian community of the time, was undergoing persecution. They were like a black sheep in the herd of the majority white sheep. They were marked people. Today, we undergo so many political persecutions. You have to be on the right side of politics. You have to be politically correct. Today, we face religious persecution. Reading the history of Christianity in Japan and China, how persecution was carried on. And not even Japan and China, just the next door in Uganda. We face cultural persecution. We live a contradiction of the customs and traditions of our cultures. We face professional persecutions. How many people that are so much qualified in job allocations don't get them? We prefer mediocrity than excellence. That's professional persecution. Today, we face moral persecution. We face facial persecution. Somebody looks at your face and he hates you. It's nothing wrong you have done to him or her, because your face, according to him or her, is ugly, and therefore you have to be persecuted. It's all about the outside expression and not the qualities of life. Today we face class persecution. You cannot marry that girl because their home is poor. You cannot marry that boy because his father is a pauper. Class persecution. Jesus tells us that we should never be afraid. Jesus never promised an easy life to the disciples. In fact, he said, I'm sending you like sheep among wolves. They will imprison you. They will drag you to courts. Do not be afraid, because the Spirit of God will be with you. These are the consoling words of our Master and Savior. Believe you me, if you live a contradictory life, contradiction in terms of being truthful and morally upright, you are going to face persecution. Today, people in their offices with the looting spree and corruption, bribery, extortion, and many other forms of corruption, If you work in an office and you don't come up with a small shilling that you have looted, you are looked upon as a fool and a stupid man or woman. That is also persecution. And so, in my conclusion, my brothers and sisters, the psalmist today said very beautiful words. He was praying that in your great mercy, Lord, answer me. It is for you that shame has covered my face. In your great compassion, turn towards me. It is better to be ashamed for the sake of the gospel than to be applauded by modernity and secularism. Let us pray, therefore, my brothers and sisters in faith, to stand like Jeremiah, to be prophets, to correct the ills of the society, and to face the king or queen when he or she is naked, so that we may be able to have prosperity in the family, in the church, or in the nation. My brothers and sisters listening to me in your homes, yes, there must be a small boy or a girl who will play the role of Jeremiah to tell you that you are naked. May God bless us, keep us safe, especially in these difficult moments of COVID-19. Protect us and be with us always. The Lord be with you.
Na sasa Wakristo wapenzi, tusimame tusadiki imani yetu kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Tumkabidhi Mwenyezi Mungu sala zetu, yeye ambaye ametuumba kwa sura na mfano wake, akatuweka hapa duniani. Tumpende, tumwabudu, tumtumikie, na baada ya safari yetu hapa duniani turejee kwake na tufurahi pamoja naye. Tuombee kanisa, viongozi wote ambao Mungu amewaita akawapa jukumu la kuhubiri neno lake takatifu. Ee Mungu Baba, bariki watumishi wako wote, kuanzia katika familia zetu, wazazi, makatekista, Watawa, washemasi, mapadri, askofu, mpaka kwa Baba Mtakatifu. Wape ujasiri wa Yeremia ili wanapolihubiri hili neno, dunia igeuke na ikurudie wewe kwa kila hali na mali. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombee viongozi wa serikali. Mungu Baba, umependa kutupa sisi viongozi ambao wanatushirikisha mambo ya hapa duniani. Basi tunakabidhi viongozi wetu wote, wale ambao umewaweka mbele ya watu wako ili waongoze kwa haki na amani. Ukawajalie nguvu, ujasiri na pia wawe wapole, ili wanapoambiwa ukweli wasije wakaua wale wanaowaambia ukweli, wale wanaowakosoa. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya wote wanaoteseka. E Mungu Baba, leo tumesikia kwamba unasema tusiogope, tusiogope wale wanaoua mwili tu na wasiweze kuiua roho. Basi tunakabidhi mikononi mwako wagonjwa wote waliopo hapa na wale ambao wako katika familia zao, wengine wako katika mahospitali wanaugua maradhi mbalimbali, haswa wale ambao wanaugua janga hili la korona. E Mungu Baba, wewe ndiwe afya ya wagonjwa, ukawatembelee na kupitia kwa shughuli za madaktari ukawape nafuu wale ambao wanaugua, nasi tufurahi kuwaona wakiendelea na kazi zao za kila siku. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombee kwa ajili ya wote wale ambao wanajinyima ili wasaidie wenzao wanaoumia. Mungu Baba, tunakurudishia shukurani kwa kugusa mioyo ya watu wako wote ambao ni wakarimu kwa kile kidogo ambacho wanacho wanakishirikisha na wengine, wakasaidia wale ambao wana njaa wapate chakula, walio na kiu wanywe maji, walio uchi wakavae nguo, na wale ambao wamefungwa hawana mtu wa kuwatembelea, ili waweze kuona upendo wako. Ukawaimarishe, ukazidi kufanya miguu yao iwe miepesi, mioyo yao iwe mikarimu, ili upendo wako ufikie wote wanaoteseka. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee familia zetu. E Mungu Baba, asante kwa kutupa mfano mwema kupitia kwa familia ya Nazareti ya mwanao Yesu, Maria na Yosefu. Kwa maombezi yao bariki familia zote, hasa wakati huu mgumu ambapo wazazi wanajikuta nyumbani mwao pamoja na watoto, labda hawajazoea kulea hawa watoto, kukaa nao na kuwapa maadili mema. Ukawape busara, e Bwana, ukawape mkate wao kila siku kama mzazi na kama mwalimu. Waendelee kulea vyema watoto wao, ili kutoka katika familia hizi tuwe na kina Yeremia, wale ambao wataambia wafalme ukweli, na huo ufalme ambao we mwenyewe ungependa uwe duniani humo. Ukabariki wazazi wote, ukabariki watoto na familia ambazo zimetengana kwa sababu ya kutokuwa na amani, we mwenyewe ukawajalia amani kupitia kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili yetu sisi tuliopo hapa na mahitaji yetu, Mungu Baba, nakurudishia shukrani kwa sababu umetuita na tukaitika. Tumekusanyika hapa leo kukuabudu. Twaja mbele yako na mahitaji yetu yote ya kiroho, kimwili, hata ya kipsikolojia. Wewe unajua yale ambayo yanatufaa. Basi ukakubali sala tulizo nazo mioyoni mwetu, hizi ambazo tunazitaja kwa sauti na zile ambazo ziko mioyoni mwetu, ili na sisi tuendelee kukushuhudia wewe tukiwa wajasiri na tunawakilisha wale wote ambao wametusihi tuwakumbuke katika sala. Ukawatembelee na kuwajalia yote wanayohitaji kwa imani wapate kweli. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuwakumbuke marehemu wote. E Mungu Baba, twaje mbele yako na marehemu wote, ndugu zetu, wanafamilia, wenye ukoo, wana Kenya, na haswa wale marehemu ambao hakuna mtu anayekumbuka kusali kwa ajili yao. Basi we mwenyewe ulipenda kuwaweka duniani humo na ukawaita kwako ili uwape pumziko la amani. Wale waliokufa nje ya neema yako, kwa huruma yako ukawapokee na ukawajalie pumziko la amani, ili siku moja nasi Tufurahi kuwaona katika ufalme wako usiokuwa na mwisho. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Basi ndugu zangu, zile ambazo tuko nazo mioyoni mwetu, zile nia nzuri, mahitaji yetu na mahitaji ya wenzetu, kwa kimya tukamkabidhi Mwenyezi Mungu, tukiomba kwa imani, kwa sababu yeye anatusikiliza. Yeye anajua mateso tunayoyapitia, uoga uliomo mioyoni mwetu. Tuombe atupe ujasiri, hasa wakati huu mgumu, ili tutakaporejea katika hali ya kawaida tuendelee kumwabudu tukiwa wenye imani. Kwa kimya tumkabidhi Mwenyezi Mungu sala zetu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tumlilie mama yetu Bikira Maria, mama mwombezi wetu, mama mpendelevu, mama anayejua mahitaji yetu, vile alivyofanya kule Kana, basi akamlilia mwanawe Yesu Kristo, ili haya mahitaji ambayo tumemkabidhi akayafikishe kwa mwanawe Yesu Kristo, na tukajaliwe yote tuliyoyataka kwa imani na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuyapate kweli, tukisali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana Baba, uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, twakusihi sana uzipokee. Mkate na divai, ewe Baba, twaomba uzipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. E Baba, twaleta zawadi zetu. E Baba, twaomba uzipokee. Japo ni kidogo sana, ewe Baba, Yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, pokea sadaka hii ya kutupatanisha nawe na kukusifu. Utujalie tutakase, tupate kutolea mapendo safi ya mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake ya ajabu aliyotenda kwa fumbo la Pasaka ilikuwa kutuondoa katika dhambi na katika nira ya mauti, na kutupatia heshima ya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani ukatuingiza katika nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote uwezo wako. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Takatifu Bwana, Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, Takatifu Bwana, Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia utukufu wako, mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Barikiwa yeye, barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu wa kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, zibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa Tolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akashukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Ifanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu. Twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutuliza nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wako Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu na mametu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Monika somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Liimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John Obala, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya wema wote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa katika imani, matumaini na upendo tusali ile sala alitufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi sote: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako usifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana. Wakristo wapenzi, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde tufikishe kwenye uzima wa milele.
Sala ya ushirika wa kiroho kwa wale ambao hawawezi kupokea komunyo takatifu wakati huu. Yesu wangu, ninaamini kuwa uko katika sakramenti takatifu ya Ekaristi. Ninakupenda zaidi ya vitu vyote Natamani kukupokea ndani ya roho yangu. Kwa kuwa siwezi kukupokea kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu wakati huu, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu. Ewe Yesu, ninakukumbatia kwa ishara ya kuwa uko nami. Ninajiunganisha kikamilifu kwako, kamwe usiruhusu nitengane nawe. Amina.
Niruhusu Yesu wangu, nijonge meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua sini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Bwana wanijua yangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Bwana asema, mimi ndimi mchungaji mwema, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo wangu. Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mwili na damu takatifu, tunaomba rehema yako ili ibada hii tunayofanya mara nyingi ituletee kweli ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Basi kweli Mungu ni mwema, ametujalia sisi kusimama mbele yake, sisi ambao hatustahili, lakini anatujalia haya yote, kutulisha neno wake na kutunywesha, kutulisha mwili na pia kutunywesha damu yake. Tunamshukuru sana, na kupitia kwa Padri Peter Oluoch kutuhubiria neno lake, ambaye padri ametukumbusha kwamba tuwe na nguvu na ujasiri. Let us have courage. This courage comes from the Holy Spirit to be able to say that the king or the queen is naked, ya kutambua ya kwamba kuna makosa hapa bila uoga. So we are very grateful to that. Thank you very much, Padre Peter. Thank you, Choir Master, msomaji, Father Ben, Father Felix, kwa nyimbo nzuri ambazo tumeandaa kwa sherehe ya Jumapili ya leo, na wote ambao wameshiriki nasi, fundi wetu wa mitambo Agnes, may God bless you. Joseph Taitai, asante sana, na wenye wametufuata nyumbani ama kwa karibu, tusiogope, tupate nguvu ya kunena neno la Bwana. Basi tunawatakieni Jumapili njema ya kuendelea kukaa na Bwana. Hata kama kuna changamoto, tunaambia kwamba tusiogope. Basi tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.